Kwa kifupi naweza kusema kwamba FadluDavis ni moja kati ya makocha ambao wamepikwa wakapikika, wamepita katika sehemu tofauti tofauti na katika wanasema majaribio, yani testing za kutosha sana, kiasi ambacho naweza kusema kwamba anaweza akawa ni kocha ambaye hata hivi sasa unaona amefanya vyema hapo na akiwa na Raja Casablanca, kwa sababu amepitia katika vyama tofauti tofauti, katika kama vile wanasema ili uwe dhahabu ni lazima upite katika tanuru la moto. Kwa hiyo ni kocha ambaye amekutana na amefanya kazi na makocha tofauti tofauti ambao wana uwezo. Hata kocha aliyekuwa hapo na sasa hivi yuko hapa Cape Town City, kocha Ernst Middendorp, Mjerumani huyu ambaye amezifundisha timu za Orlando Pirates, Kaizer Chiefs na pia Maritzburg United. Yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kabisa kumchukua na kumuingiza katika mfumo mzima wa benchi hilo, kwa sababu alifundisha akiwa naye kama kocha msaidizi timu ya Maritzburg United, ambapo alikuwa hapo na akafanya kazi kwa muda wa kutosha tu kuanzia mnamo mwezi wa Januari mwaka 2012 baada ya yeye kuamua kutundika daruga. Unajua huyu ni striker, ni mchezaji ambaye alikuwa mshambuliaji, tuseme ni kocha ambaye si wa maneno lakini hata vitendo. Ni kwamba alishacheza mpira katika ligi ya hapa Afrika Kusini, lakini pia alicheza hata Bulgaria. Hilo nitakuja kulizungumzia baadaye. Lakini katika upande huu wa coaching chini ya Ernst Middendorp alikuja akawa kocha wa muda mwaka 2016 akakaa hapo akiwa yeye pamoja na kaka yake ambaye anaitwa Maria akiwa kama ni msaidizi. Lakini alipokuja kocha anaitwa Roger De Sa ambaye naye ni mchezaji wa zamani wa Orlando Pirates, goalkeeper ambaye ki nature original huyu ni Mreno lakini aliyezaliwa Afrika ya Kusini na akakulia Afrika Kusini, japokuwa pia ana damu ya Msumbiji. Roger De Sa alifundisha timu za SuperSport na Wits University. Ukiangalia hivi pia na Orlando Pirates. Sasa ukiangalia unakuta kwamba ni kocha ambaye amekutana na watu wengi katika aina tofauti tofauti. Lakini mbali na hivyo, mwaka wa 2017 akawa kocha mkuu, ambapo alifanya hivyo baada ya kufanya vyema na alizipeleka hii timu ya Maritzburg United katika fainali 9. Sasa katika hizi fainali 9 katika huo msimu alishinda 4, akawa amedraw 3. Nikisema amedraw, unajua fainali huwa mwisho wa siku tunapoteza katika penalty. Tunazungumzia ile ukiwa katika zile dakika za 120 huwa inaitwa draw hiyo. Yeye alitoa draw 3 alafu akawa amefungwa 2. Na mwaka 2018 na 19 alibakia pointi 4 tu kuweza kushiriki shirikisho la klabu la kombe la shirikisho la CAF, ambapo timu ya Maritzburg ilishindwa kwa sababu ya hizo pointi zipatazo 4 tu. Lakini pia alicheza Nedbank fainali hii, kuna fainali ya Nedbank ambayo ilikuwa inatoa timu ambayo inashinda huwa inashiriki michuano ya CAF. Kwa hiyo hapo pia bahati mbaya alipoteza katika hiyo fainali, lakini ikaja ya bahati mbaya kubwa kwake mnamo mechi 15 alizokuja kuzicheza na Maritzburg ikawa ni ngumu kwake, alishinda mechi moja tu, na hapa tarehe 24 Disemba wakaamua kumnyang'anya hiyo nafasi, akawa ameondoka. Lakini kwa sababu watu bado wanaangalia kwamba yawezekana labda timu au watu waliokuwa nao ndio hasa wanapelekea kuwa vile, tarehe 15 Januari mwaka 2019 timu ya Orlando Pirates wakamhitaji kama kocha msaidizi. Kwa hiyo ni akawa hapo, lakini pia aliamua kuondoka. Na yeye, moja ya kitu ambacho inasemekana aliondoka Orlando Pirates hapa ni kwamba alisema hawezi, anaona kabisa ana uwezo wa kuwa kocha mkuu wa Pirates lakini si msaidizi tena. Kwa hiyo wakaamua kumpa nafasi ya yeye kuondoka. Lakini ni kocha ambaye ana tafsiri nzuri na mtazamo mzuri sana, hususani kwa vijana. Kuna vijana watatu ambao wanatamkwa na wanacheza hivi sasa wanajulikana kama vile Siphesihle Ndlovu, Bandile Shandu pamoja na Mloli Dlamini. Hawa ni watoto ambao yeye aliwachukua wakiwa ball boys, waokota mipira tu, akawaweka sawa na kuwaingiza katika mfumo mpaka hivi sasa ni wachezaji ambao wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo ni kocha ambaye naweza nikasema ana nafasi kubwa ya kupeleka ule ujuzi na kile alichokuwa nacho mwenyewe kwanza katika kipaji cha uchezaji wake katika nafasi yake, lakini pia yale mengi ambayo kama nimesema alivyopita na hawa makocha tofauti tofauti ambao alikuwa akifundisha nao, ana mengi na techniques nyingi ambazo amejifunza kutoka kwa mafundi hao ambao amefundisha nao.
Naam, Fortunatus, asante sana kwa kuelezea vizuri sana. Lakini tunaona mbali na kocha mkuu ambaye umemzungumzia vema sana, lakini kocha msaidizi Darian Wilken naye pia anatokea huko huko Afrika Kusini, ukilinganisha pia na mlinda mlango wa zamani wa Bafana Bafana Wayne Sandilands ambaye naye pia yupo kwenye eneo la kuwafua sasa walinda mlango, pengine kama akiwepo kama akina Aishi Manula kama akiendelea kusalia ndani ya Simba, pamoja na Ayub Lakred pia ambaye yuko hapo hapo na Ali Salim. Pengine kwa hawa wawili, kocha msaidizi pamoja na kocha wa magolikipa, hawa ni walimu wa namna gani? Wataenda kuisaidia kiwango gani hasa Simba kufikia mafanikio yao wanayohitaji kwenye msimu unaokuja?
Kwanza nikianzia kwa upande wangu, na mimi nakimbilia huku ambako mimi pia ilikuwa ni sehemu yangu katika milingoti mitatu katika magolikipa.
Naam.
Wayne Sandilands huyu mimi ni mmoja kati ya magolikipa ambao niliwaona walikuwa magolikipa bora sana. Yaani ni golikipa ambaye nilikuwa nikifurahia sana kumuona tangu akiwa HP, tunasema Silver Star. Unaona, ni timu ambayo haikuwa kubwa, wewe fikiria, lakini alikuwa ni kipa ambaye alikuwa siku zote anaibeba timu kwa kiasi kikubwa sana. Lakini baada ya pale alipokuwa pia Orlando Pirates, unaona wengi kama wanamkumbuka yule golikipa wa Uturuki alikuwa anajipaka kama wanja hivi chini ya macho. Huyo Wayne Sandilands ndio ilikuwa hiyo, ndio ilikuwa nembo yake sasa akiwa golini pale. Ni golikipa ambaye alikuwa na uwezo mzuri, timing ya kutosha na kucheza vizuri sana na eneo lake lile. Kwa hiyo nina hakika kwamba uwepo wake pale unaweza kuwa na faida kubwa sana kwa magolikipa ambao wako hapo Simba Sports. Ni mtu ambaye mbali na kucheza, akiwa dakika za mwisho za uchezaji wake, mara nyingi nilikuwa nikimuona akitumiwa kama msaidizi wa kusaidia wenzake wale magolikipa. Hakuwa anacheza kwa muda mrefu baadaye, lakini alikuwa katika bench kwa muda mrefu. Kwa hiyo nina hakika kabisa kwamba Simba hapo wamepata golikipa coach mzuri kabisa ambaye si kocha wa kitabu cha madaftari tu peke yake, wa tiki, kalamu na peni, lakini ni mtu ambaye hapo golini analijua vizuri na amekuwa katika nafasi bora na naye alifundishwa na makocha bora kabisa wa soka ambao walikuwa nao wakati huo akiwa anacheza soka pia. Kwa hiyo nina hakika atafanya vyema. Huyu kocha msaidizi huyu ndiye anaweza kawa ni instrument, akawa ni moja kati ya watu ambao wanaweza kupeleka au kufikisha ujumbe, kwa sababu Fadlu ni kocha wa style gani? Kama watu wanakumbuka ile style ya Nasreddine Nabi, ile ndio style kidogo, kuna mshabihiano fulani hivi naweza nikasema. Ni kocha ambaye mara nyingi si wa mihemko, sio kocha wa kuzungumza sana, wa kuweza kupaniki, kufanya vitu kama hivyo. Ni kocha ambaye mara nyingi anapenda sana kuhusisha watu wake, hasa wale wasaidizi, ili kufikisha ujumbe labda, lakini yeye anaweza akasimama mara kadhaa, mara chache kuweza kutoa maelekezo ya hapa na pale. Kwa hiyo huyo kocha msaidizi nina imani kabisa ndiye hasa atakuwa mara nyingi akionekana na kuweza kuzungumza kwa kiasi kikubwa sana kuliko Fadlu. Fadlu ni mzuri sana wa kuweza kuliangalia pambano, kuangalia mtanange unakwenda vipi na kuweza kuyang'amua mambo. Kumbuka huyu ni zao la wachezaji wa Cape Town ambao wengi walikuwa katika School of Excellence, yani moja ya academy za zamani ambazo zimewatoa watu kama vile wakina Benny McCarthy, wakina Steven Pienaar, pamoja wakina Shaun Bartlett, wakina Andre Arendse na watu wengi ambao walitoka, wakina Fabian McCarthy wanaotoka Cape Town.
Naam.
Kwa hiyo unaweza ukaona hata hii staili ambayo Simba wamekuja nayo ni staili nzuri ya kuweza kuchukua watu wa aina fulani, ili kusudi hata ikija katika swala la kusema unatupia shutuma kwa watu fulani, basi hapo ni kocha lazima uyazungumze haya.
Sasa naam.
Na hili nadhani niliwahi kulishuhudia kwa mara ya kwanza kwa kina kabla hata soka ya sasa ninayoiona kutoka kwa kocha Carlos Alberto Parreira. Alipofika hapa Afrika Kusini, Pereira mshahara wake ulikuwa ni zaidi ya mshahara wa rais. Na walipomuuliza ni kwa nini unafanya hivyo, akawauliza basi kawaulizeni nani alikuwa kocha wa Brazil iliyochukua kombe la dunia, alafu ndio utarudi uniambie mshahara wangu, kwanza ninawasaidia. Alafu pili akasema ninaomba kuanzia under 17 coach, under 16 Under 17, under 20, under 23, ninaomba wawe watu wangu mimi, kwa sababu ndio wanaoniandalia watoto ambao watakuja kufundisha baadaye. Na timu yenu hii ya Bafana hii, msitaraji kufanya vizuri vyovyote kwenye kombe la dunia. Nyie labda raundi ya pili ndio inaweza ikawatosha. Na nadhani wengi mliona, mlishuhudia ile 2010 ikawa ni moja katika historia timu mwenyeji kutolewa katika hatua za mwanzo. Hii ni Pereira alikuwa ashaona na akasema anaanza kuunda mapema. Kwa hiyo natumaini kwamba hii staili ya kupeleka watu ambao kocha anasema nawaomba wawepo inakuwa ni njema, na nadhani hata pia Nabi ndio moja ya sharti ambalo aliwapa Kaizer Chiefs, japokuwa walikuwa kidogo wameleta ugumu, lakini hivi sasa mwisho wa siku wamekubaliana na hilo, sababu wamegundua kwamba wakati mwingine ni vizuri sana kocha anapopata watu wanaomzunguka, kwa sababu wanasema ni lazima kuwepo na mazingira bora yanayoleta afya ya ushirikiano baina ya lile benchi la ufundi la wote wanaopelekea mafanikio. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba wacha tuone nini hasa, na tumtakie kila laheri, kwa sababu anakwenda kucheza na Gamondi, anamfahamu vizuri Gamondi, walishakuwa wote katika maeneo ya field ya mapambano wakati ule Gamondi akiwa na Mamelodi Sundowns.
Na ndio Kasomfi. Ndio Kasomfi. Ndio.
Kwa hiyo naweza kasema sasa hii Yanga na Simba inaleta taswira dhahiri ya kitu ambacho kinaonekana sasa, ile Afrika ya Kusini inakuja sasa pale.
Fortunatus, kwa kumalizia tu, kwa sababu hawa wote ambao wametambulishwa kwenye benchi la ufundi ni kutokea Afrika Kusini.
Naam.
Pengine tabia za makocha kutoka Afrika Kusini huko au tabia za Afrika Kusini wenyewe katika uongozi wao ni za namna gani hasa ambazo pengine hata uongozi wa Simba wanatakiwa kuwa makini zaidi na wao, ama pengine hata mashabiki wajiandae nao hawa kwa tabia za namna gani hasa?
Naam, hawa kwanza wanapenda sana maamuzi wayatoe wao, wasiingiliwe. Cha kwanza, wako tayari yani kukuachia kazi yako wakati wowote iwapo wewe utawaingilia katika shughuli zao. Hawapendi. Wao wanaamini kile ambacho wanakifikisha kiko katika mfumo ambao ni bora. Lakini pia kwa wachezaji watakachokitaraji hapo, wachezaji lazima waongeze jitihada na ari, kwa sababu mpira ambao unachezwa Afrika Kusini, nadhani wengi wanaona hata mpira wanacheza Mamelodi au ulipoona wakati ule Yanga walipokuja kucheza na wale timu mbalimbali za hapa, unakuta kwamba wenzetu spidi, yani wataraji mpira kubadilika. Yani Simba inavyocheza au Simba iliyocheza kipindi hiki cha Benchika sio Simba ambayo itaonekana kwa Fadlu. Yani ni lazima wachezaji wajue hapo ni mchaka mchaka, pasi za kufunguka na spidi moja ya tofauti sana. Kwa hiyo naweza nikasema ndio hivyo, wajiandae. Kwa hiyo wachezaji wanaoleta uzembe, hakuna lele mama hapa. Huwa wanakuuliza kama ulikuwa unataka kuenda kuwa daktari ungeenda shule, we mwanasoka cheza mpira. Kwa hiyo yani wachezaji lazima waumie, na wana imani kabisa kwamba bila kuumia huwezi kupata ile jitihada ya kitu au matokeo bora kwa wewe kwa kufanya ile lele mama. Kwa hiyo watu wataraji kwamba watakuwa ni makocha ambao kwanza nidhamu ya hali ya juu, na kizuri cha hawa wenzetu wanafahamu nini maana. Nikisema nidhamu ni kwamba wao kuna wakati wa kushereheka na kuna wakati wa kazi. Kwa hiyo ni kazi. Zile tabia zingine za ajabu ajabu, uzembe, uchelewaji na nini vinaweza zikapelekea wachezaji wengi sana wakawa wanapewa zile penalty za hapa na pale na adhabu ndogo ndogo ambazo zinaweza zikawarejesha katika njia iliyo bora. Kwa hiyo kama mtu anakuwa hana nidhamu au kama hafuatilii ratiba vizuri ya mchezo wa soka, yani kuheshimu soka yenyewe kuanzia nidhamu ya uwanjani na nje, hii linaweza likawa ni gumu sana kwa yeye kukaa na makocha wanaotoka katika nchi ya Afrika ya Kusini.
Na kushukuru sana Fortunatus Kasomfi, hakika umezungumza mengi, acha tusubiri na kuona kile ambacho kinafuata. Asante sana.
Asante, salamu kwa wote huko na Sabasaba njema.
Shukran sana. Asante sana, tunashukuru sana.